Hello watu wa Mungu, naitwa Madam Glorybasuta. Karibuni katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, kama kawaida yetu, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine, ili kila mtu aweze kujifunza haya maneno mazuri sana yenye kuleta faraja katika maisha yetu. Mtu wa Mungu, watu wengi wamekuwa wakijiwazia mambo mabaya na pia wakiwaza kuwa Mungu hawezi kuwasaidia, kuwa Mungu ana baadhi ya watu tu ndio ambao anawasaidia na kuwapa mafanikio. Mtu wa Mungu, hayo mawazo ni mawazo potofu sana, kwa maana Mungu wetu anatuwazia mema siku zote, na ndio maana hata katika uumbaji alituumba kwa sura na mfano wake, akatutofautisha na viumbe wengine wote aliowaumba. Pia akatupa mamlaka ya kutawala, kutiisha na kuijaza hii dunia. Mtu wa Mungu, Mungu wetu anatupenda sana na Mungu wetu anatuwazia mema muda wote. Sasa ni jinsi gani wewe unakuwa unakaa unajiwazia vitu vilivyo tofauti? Leo nakuja na kuelezea kuwa vitu ambavyo Mungu anatuwazia na vitu ambavyo Mungu anapenda sisi kwetu tuwe navyo. Mungu wetu anapenda sisi kutuona tunafanikiwa. Anapenda kutuona tunafanikiwa katika kila eneo, katika kila kona. Mungu anapenda kukuona unafanikiwa katika ndoa yako. Mungu anapenda kukuona unafanikiwa katika biashara yako. Mungu anapenda kukuona unafanikiwa katika kazi yako, biashara na kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu waza mafanikio muda wote, kwa maana Mungu pia yeye ndiyo anayotuwazia muda wote. Mtu wa Mungu, Mungu anapenda kutuona sisi magonjwa hayatutesi. Ndio maana alitupa mamlaka kuwa mtaombea magonjwa nayo yatapona, mtaombea wagonjwa nao watapona. Kwa hiyo kutokana na hii sentence inayopatikana katika kitabu cha Biblia, tunaona kuwa ni dhahiri Mungu wetu anapenda sisi tuwe na afya tele muda wote. Lakini kutokana sisi hatujui, hatuamini, hatujiwazii afya, ndivyo ambapo tunasumbuliwa sana na magonjwa. Magonjwa hayana nafasi kwetu na Mungu wetu anatuwazia mema. Mtu wa Mungu, Mungu pia anapenda kutuona muda wote tukiwa na furaha. Hapendi kuona furaha zinapotea katika maisha yetu. Sasa mtu wa Mungu, kwa nini unapenda kukaa mara nyingi ukiwa na huzuni? Ukihuzunika, unapoteza furaha yako, na unapoteza furaha pia pale inapelekea wewe kuondoa ile amani ya moyo wako. Kwa maana amani ya moyo inajengwa na kuwa na furaha. Unapokuwa na furaha ndipo ambapo hadi moyo wako utakapokuwa na furaha ambayo itapelekea wewe kuwa na amani ya moyo. Mtu wa Mungu, Mungu wetu hapendi kutuona tunakwazwa. Hata yeye mwenyewe hapendi kutukwaza sisi. Sasa mtu wa Mungu, kila mara inatakiwa tujitahidi tunapoishi na wenzetu, usipende kumkwaza mtu, hata kujikwaza mwenyewe pia usijifanyie hivyo. Kwa maana hata maandiko tunajua yamesema makwazo hayana budi kuja. Mtu wa Mungu, ukijua kuwa Mungu wetu anatupenda sana, ukijua kuwa Mungu wetu anatuwazia mafanikio, ukijua kuwa Mungu wetu anatuwazia afya tele, ukijua kuwa Mungu wetu hapendi tukwazane na watu na tukwaze, utaishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Mtu wa Mungu, tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kutokana na hiyo, ni dhahiri kuwa sisi ni watoto wa ufalme wa Mungu. Hivyo mafanikio yako kwetu siku zote, hivyo afya tele ziko kwetu siku zote, hivyo furaha zipo kwetu siku zote. Kwa hiyo daima tupambane kutetea haya. Unapojiongelea mabaya, ndipo ambapo mafanikio yanakimbia kwako. Kwa hiyo daima usipende kujiongelea mabaya. Asanteni sana watu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glorybasuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Asante sana kwa kujumuika nami.
Lakini mtu wa Mungu, nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Mungu anatupenda daima, anatuwazia yaliyo mema. Asanteni sana watu.